Karibu tena, tuendelee na taarifa zetu. Kama njia mojawapo ya kuimarisha sekta ya afya nchini, kaunti ya Bungoma imeshirikiana na shirika moja lisilo la serikali pamoja na washikadau mbalimbali kutoka mashirika mbalimbali, lengo kuu lao likiwa ni kuimarisha huduma za kuendeleza sera za afya katika kaunti hii. Wakizungumza baada ya kongamano wakiongozwa na Daktari Emmah Nyaboke, imebainika kwamba pana haja ya serikali ya kaunti ya Bungoma kupitia serikali kuu kuweka mikakati ya kufufua sera zilizosahaulika ili kuleta suluhu la kudumu kukabiliana na udidimiaji wa kuendeleza sera hiyo. Pia ameongezea kwamba wako mbioni kuwaelimisha akina mama wajawazito na umuhimu wa kutafuta huduma mapema katika vituo vya afya.
Identify where the mistakes may have happened or where the misses may have happened to improve practice as we move forward. So that is another innovation that is going on. So besides that, also we lose most of our mothers due to postpartum hemorrhage, where the mothers lose a lot of blood after giving birth, maybe because the uterus is not able to contract back. So in that case, we had an innovation in Bungoma where we use balloon tampons, where you put the balloon into the uterus and it's able to close off the bleeding veins within the uterus of the mothers. So that was another innovation that was done in Bungoma County, among others. So in terms of neonatal care, we have also been innovative in terms of referral system. We are able to talk to the referring facilities on how to better take care of the neonates before they come to, if in cases where they are being referred to the county referral hospital.
This project responds to a variety of maternal child health interventions, and we have several stakeholders today, both from research institutions to government stakeholders. And once we understand research to policy dialogues today, we hope to have a synthesized platform in which different partners come and talk to each other regularly to structure evidence-informed policies, not just in maternal health, but cutting across various sectors. This is one of the most diverse, the most responsive counties in terms of innovations around health, to government, national government, all the way to Bungoma leadership here. And a huge cohort of our representation in today's summit is the community, because their buy-in, their understanding of what policies impact their day-to-day lives is instrumental towards success of this strategy.
To save our girls and youth in the community, wache watumikie long term method, whereby wakati mtu pengine anatumia long term method ya kitu kama 5 years hapo hivyo, kama ni mtu anataka kugrow kidogo ama anataka kusongesha miaka ndio apate ujauzito, itakuwa imemchukulia muda yenye yeye hata mifupa na uzazi wake utakuwa umekomaa. Lakini watoto ambao wanapata mimba yenye pengine miaka haijafika ndio wanatuletea shida ya complication na tunawaweka kwa kangaroo mother care.
Mimi mtoto wangu alizaliwa na 7 months akiwa na 1.2 kg, akareduce mpaka 900 grams. Kupitia kwa hii KMC mtoto wangu aligain. Vile naongea hivi saizi mtoto ako grade 6. Sasa mimi nahimiza wababa na wamama ambao wanajifungua watoto wenye chini ya umri, low birth weight, ambao wanazaliwa hiyo hali, na wahimiza wakuwe na hiyo courage, walee watoto wao, si eti ni mwisho wakizaa watoto ni mwisho wao, hapana. Wengi wakiona watoto wamezaliwa katika hiyo hali sababu ni wadogo, wazee huwa wanadeny watoto. Nahimiza tu wa baba mushirikiane na wamama, hata kama watoto wenu wamezaliwa katika hiyo hali, hao watoto watakuwa, si eti ni laana ama ni nini, hapana. Tunawahimiza tu wazidi kukuwa na huo moyo wa kusaidia kwa ile shirika, ili watoto wanapozaliwa chini ya umri wake wapate manufaa kama yenye mimi nilipata. Hapa tu county government ya Bungoma na national in large waweke fedha zaidi kwa health Ili wamama wanufaike, wababa pia wanufaike na watoto wao.